Assalamu alaikum jamani, vipi hali zenu, wazima? Nisikilizeni jamani, mi ujumbe ninautoa kwa watu wote, yani wanaume wote ambao wanatumia masuala ya mitandao, wanaume wote yani kuna baadhi ya wanaume sijui wana akili za kijinga niseme, ama hawana akili, ama wamerogwa au vipi, sielewi. Huyu kaka huyu mnamuona hapo anakuja, yani kama vile nikiingia live ananitukana, baadaye anakuja private ananitongoza, ananitaka, na awaambie wazazi wake waje wamposee. Kwetu tumezaliwa watatu tu, ndugu zangu wote washaolewa, mebaki mimi hapa peke yangu, mwari wa dawa dada, sijaolewa. Sasa kama anataka kuja kunimaliza naje, awatume tu wazazi wake waje wamposee, nimebakia peke yangu kichinchiri dada. Isiwe kila siku mkiingia live anakutukana, ukija private na message zake ninazo, nitamsuuza. Yani asije kama mama anamzulia muongo sijui hivi anazua. Si mzuri, ananitaka na mimi simtiaki. Ananitia katiaka na mimi simtia kitiaka, yani kiome. Anikiome kama kuna wazee wake, kama ana mke ajue kama kuna mke mwenziwe kwa anataka kuja. Upo ajiandae, maana mke mie nikiingia umoto wangu watipa uzimiki kwa fiaya. Sasa mtu atanikioma, wajipange vizuri, hiyo familia yake ijipange, ijue huko kuna jangiri anataka kuingia kwenye familia. Maana mtoto wangu ndo ananitia katiaka. Ya ananitia katiaka, shamkataza. Mimi sikutia kitiaki, yeye ananitia katiaka. Inakuwaje? Sasa wazazi wake waje wamposee. Kwetu tumezaliwa watiatu tu. Na mimi ndo dada mkubwa. Ndugu zangu wote washaolewa, nimebakia mie tu. Dada. Niache. Unanitiaka kaka mkubwa, uje kwetu. Waambie wazazi wako waje kuposea. Unitiaki, kaa na maisha yako. Kama una mke mwambie mkeo unataka kuwa mke mwingine anaitwa Mauzindi. Tena namwambia huyu kijana anikome, sitaki kutongozwa, sitaki mwanamme, maanake mimi ndo ninaonekana mimi muhuni ndo shirikana. Sitiaki, sitiaki jamani, nasema tena sitiaki. Ananitaka shamwambia aje na aje kwetu, ananitaka na aje kwetu. Kwa sababu gani? Kwetu tumezaliwa watatu tu, ndugu zangu wote washaolewa, nimebakia mimi peke yangu. Kwa hiyo sitaki, asinitafute. Mtu akiingia live akutukane, ukitoka live akufuate private akutongoze, inahusu? Sifu mfunguke tu, mjiweke na nyinyi katika jamii yetu ya mamalia na amphibia au? Mnajifanya kuwa hamumo, kumbe na nyinyi mumo kundini. Mnataka kusema nini? Sitaki we kaka kunifuata private ukanitumia vimeseji vyako. Umenielewa? Maanake nimeingia kwenye akaunti yako nikachukua hizi picha zako makusudi, na mimi nikasema huyu watu wamjue, na sio yeye, tuna mwingine yote atakayekuwa ananifuata private private ananitia katiaka, hali ya kuwa mimi simtia kitiaki, basi atakiona cha moto, atajikuta kwenye TikTok. Tumeelewana? Atajikuta TikTok, atajikuta Instagram, atajikuta Facebook, atajikuta mitandaoni kote, WhatsApp mote, kwa sababu mnajifanya kuwa hamumo kundini, hali ya kuwa na nyie mumo. Inakuwaje? Msijitoe eh? Ndio maana hesabu zikipigwa tunaonekana kidogo, kumbe tuko wengi. Siaju naonekana mimi. Kwa hiyo huyu kaka jamani, huyu ni Basha. Basha ananitia katia na mimi simtia kitia, mwambieni. Tumeelewana? Mwambieni salamu zifikie, ikiwa kwao, ikiwa kwa wazazi wake, ikiwa ana mke, ajue kama kuna mke mwenziwe huko anataka anationgozwa tiongozwa Mauzinde, anataka kuingia kwenye ndoa na yeye. Nashangaa ananifuata kutoka jana, ananisumbua. Namwambia tena, unanisumbua, unataka kwenda mjini? Kama unataka kwenda mjini, ndugu yangu, tia pacha, maana mimi sitiongozi mitandaoni. Ukinitiongoza baba, utajikuta TikTok. Unanitaka hela unanitaka maskini. Ah, sijazoea bibi we. Kwa hiyo mimi sitiaki kufuatwa private nikatongozwa tongoza, sitiaki, nasema tena sitiaki. Kazini kujifanya wema, kumbe ndo wale wale mnajipisha ngozi ya kondoo aliyakuwa chui. Oya we. Nadhani nimeeleweka kipengele hicho. Ananitiaka na aje kwetu. Kwetu tumezaliwa watatu tu, na mimi ndo dada yao, dada ya mkubwa mkubwa. Nashangaa ananitia katiaka, mimi simtia kitiaka, ananitongoza tongoza. Na aje aposewe, aseme kwa huko watu hawajamposea, nimebakia peke yangu dada. Peke yangu ndugu zangu wote mimi ndo mwali wa dabi jenda eka na hangaika na dunia. Wewe ujikwai, wewe ujiogopi, si ajui mambo kwa ushahidi. Bwana mmemwona mjamwona jamani, bwana huyo nataka kuja kunioa. Ananitongoza tongoza na mimi simtia kitiaki, yeye ananitia katiaka. Mmemuona? Manene mara hii kupata washihiri. Lo, siwezi kukolini mambo kuja kufanywa mtumwa. Siti yake bibi washiri siwatiaki wala Waarabu siwatiaki bibi, sije nikawa kama nyao bibi, nikaja nikaishia jela jela jela, ni mbaya jela, siatiaki.
Huyu kaka jamani, mwamuambie siti yake hanantiaka naje kwetu. Nimebakia peke yangu, peke yangu, ndugu zangu wote washaolewa, mie tu mwarua damu.